We, haya mambo ni mengi, si mwajua mi ndio mkubwa wa wambea, mambo yote yamenifikia. Sasa huyu mbunge ambao tulikuwa tunataka tumpe Kisauni, mambo yako yote yashakuja hapa. Na tarehe 1 jamani, nitaka tuwape link muingie huko. Mbunge wa mchongo. We, mi Kisauni nasema ni Bezimba tena. Wewe mbunge gani utake kufanyiwa kila kitu? Ati yani wewe mwanamume ni jukumu lake kulea mtoto wake, wataka bibi atoe paka 400,000, 400,000. Yani wewe wamfanya bibi yako, wamfanya mtalaka mchongo. Atoe pesa yeye, wewe uende ukafanye siasa. Bado hatujakubaliana na wewe. Hebu sororesha Omari, mambo ni mengi jamani. Kesi ya Mombasa unkwenda tupelekea Milimani Court. Awe tunakuja huko, mambo ndo kama mambo kwa ushahidi, hakuna sijui mambo ya nini na nini. Na sisi twasema tutasimama na mwanamke mwenzetu, maana si kwa hali hii utake kufanyiwa kila kitu, mpaka pesa za maidi pia alipe yeye. Wabomoa nyumba ajenga baraza, utalala wapi? Mbunge wa mchongo, mambo yako ndio haya, na tutaanguka na wewe vilivyo. Alafu mi mwingine sio shida zangu, labda ukaniroge, lakini wewe ukiroga mi nina Mungu, we uogopi.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe wangu kufikie wewe Digidaa, kwa sababu wewe wapenda kujiingiza katika ishu ambazo hazikuhusu damu wala usaha. Ishu ya mtu na mke wake ama ishu ya mtu na mtalaka wake, wewe yakuuma nini? Yeye ankwenda kutafuta makaratasi chungu nzima ankupa. Mbona hakukwambia kama afumaniwa kwenye kitanda cha mume wake? Mbona hakukwambia kama alichukua mwanamume akamweka ndani ya nyumba akaiwa nguo za Bashatiri? Naye mwanamke kweli, mbona hakukwambia yeye kama alichukua godown akaliuza bila ruhusa ya Bashatiri? Anamfanyia Bashatiri maovu mangapi? Sasa wewe usitafute sympathy na makaratasi. Mtoto huwa ni wa mama na baba, na Bashatiri hajaomba pesa. Bashatiri koti ndio inaamua, si Bashatiri. Yeye ndio alipeleka kesi kotini akamshtaki Bashatiri, hakuamini kuwa Mwenyezi Mungu si babake. Bashatiri akaja akashinda kesi. Hasa wewe waingia na makaratasi mengi, wasema kwa Bashatiri atakalipo, wewe kuhusu nini? Watu walilala chumbani watu wawili, wewe ukuwa. Wajua Digidaa, wewe una tabia mbovu. Alafu wajifanya huwa huna ajenda. Ajenda ni kufuatilia maisha ya watu. Sasa mimi ujumbe wangu kufikia. Mimi naona wewe wauza wanawake. Mimi naona wanaume wa dunia nzima na Kenya nzima na wewe wauza wanawake. Simtafutie mume umpe huyo asiyejua kuachwa. Kwa nini hajui kuachwa? Yeye ana mwanamume na alitiwa mimba na mwanamume wa nje akiwa ndani ya ndoa, wewe yajua hayo. Sasa wewe Digidaa, pambana na hali yako, uachane na Bashatiri, si ligi yako. Na kiti cha Kisauni si cha mtu wala si cha baba wa mtu, kitakuuma sana. Wewe wafikiria Bashatiri ni dalali kama wewe unavyouza watu. Wewe yaoni Mungu anavyokupiga na matokeo, bado unaingilia familia za watu. Sasa ujumbe wangu ukufikie Digidaa. Mwambie huyo mwanamke ajue kuachwa. Hakuna mapenzi ya lazima. Na kama kuolewa, haanzi kuolewa na Bashatiri. Aliolewa mara ya kwanza, kaolewa mara ya pili, Bashatiri mwanamume wa tatu. Mbona wao wengine hawatafuti? Yeye mtafuta mheshimiwa Bashatiri. Una haya wala hujui vibaya, ukachukua makaratasi umzungumze Bashatiri wakati mtu aliolewa akiwa ashazaa, hakupatikana bikra. Sasa amini yeye hajui kuachwa. Basi mwambie atajua kuachwa. Na kikombe alikiacha kwenye meza, mwenzake ashakichukua wakimiliki. Alafu wewe Digidaa, wewe ni dalali wa kuuza wanawake. Mtafutie mwanaume huyo umpe, yule anayemtaka waume una hoteli, muuze kwa bei unayotaka. Shame on you. Haya una wala vibaya hujui.